Mtazamaji wangu pale online kumeshikana kidogo. Bishop Ben Kamau, Pastor and Bishop of JCM, aliweza ni kumwalika President William Ruto pale JCM, and hii ni kitu ambayo imeweza ni kuwa ikizua gumzo katika mitandao ya kijamii, and a lot of people are commenting about this. Now people are remembering and tagging about the ule kijana aliweza ni kuuawa pale Nairobi wakati wa maandamano, the mask vendor, and people are really asking questions. Now I think it is a good moment for Pastor Ben kuweza kuwa akiinvite president in his own Compassion Ministry. Mwanzo yeye ndiye mwanzilishi na anaendelea kufanya mambo yake pale JCM. Ni kanisa ambayo inapendwa sana mostly na the generation Z, Gen Z. But now people are really asking very many questions. Watu nimeona wakiweza ni kumwambia pale Pastor Ben, these are business or whatever, and hizo ni comments za watu. Now the big question ni, is it a good time for Pastor Ben kuweza kuwa akipata hiyo nafasi ya kuweza ni kumwalika rais katika ibada ama pale JCM? Ni wakati mwema kwake kuwa akipata wakati huu ambao ni wakati usiopatikana. I think attendance of the president in JCM is one of the biggest achievement yenye maybe inaweza tokea pale. But now the online sensation, na you remember very well Pastor Ben, kitu ambayo iliweza ni kutuma ajulikane sana sana ni online, because watu waliweza ni kuwa wakisema we are heading to JCM, na he has been one of the most followed people pale mtandao ya kijamii. The same same mtandao, wakati umeweza ni kuminvite the president in the church, people are saying hizi mambo ya siasa, sijui chukue hizo pesa what. But I think speaking about the attendance of the president in JCM, kulingana na watu venye wana comment, people wanasema maybe the online church, mwanzo ni watu wengi sana wanafuata hii kanisa. Watu wanasema the same online yenye iliweza ni kumpatia umaarufu Pastor Ben is the same same online yenye inamcriticize right now, na the same people wenye wanampenda best Pastor Ben ndio wanamwambia maybe you are not doing the right, because the current situation in Mount Kenya, watu wameweza ni kuonekana wakikosa kumpokea rais inavyofaa, and you can't know the reason behind that, but there is many many reasons. Tuliweza ni kuona wakati JCM ilikuwa inafunguliwa pale, Rigathi Gachagua akiweza ni kuelekea pale, and it was a big agenda, like people walikuwa na feel it's a good move. Now the president, he is the president, he is the armed forces commander, ni mtu ambaye ni kiongozi wa nchi, but the online pale ukiingia katika mitandao ya kijamii, people are saying Pastor Ben hajaweza ni kufanya mambo poa. But I think speaking about online, hizo ni mambo people are commenting, but I think it has taken another move kwa the online church, watu wakisema that's a business hall. Hizo ni mambo za watu. Mtazamaji wangu, kumbuka ripoti ambazo tunakupea hapa Xpertizz24/7 ni ripoti ambazo zinaendelea. Chenye sisi tunafanya, mtazamaji wangu, ni kuweza ni kuchanganua na tunakuletea hapa Xpertizz24/7, na kuchukua muda wa sekunde moja kuweza ni kusubscribe wapo unapendezwa na kazi ambayo tunaifanya hapa Xpertizz24/7. Kulingana na ripoti ambazo nimeweza ni pia ni kuzipata, kunaye pastor wa JCM from abroad ambaye ameweza ni kuresign ama kuacha kazi, and that is the information zenye pia zimekuwa zikitrend this morning Sunday, and I think you can't know what is going on, and lakini wacha tungoje tuone vile itakuwa. So for those people who are waiting for the president to arrive in JCM before and after, what is your feeling about the president being welcomed in Mount in I mean in JCM? How is online? Online inasemaje, mtazamaji wangu? Asante sana kwa muda wako. Mungu akulinde.
See you in the next episode.